Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa mara nyingine tena niko kwenye uwanja wa Hodari the Fighters ambao wamefanya vizuri katika msimu huu kwenye cup ya Kasako Cup. Wamefanya vizuri sana baada ya kumpiga D1 magoli 4-1. Niko kwenye uwanja wao nikiongea na shabiki sugu wa The Fighters Hodari, na utamsikia mengi sana kwa ajili ya maandalizi yanayoandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili ya final dhidi ya R1 wa mabingwa wa mabingwa. Ndugu shabiki, habari ya mida hii?
Yeah.
Uko poa?
Iko sawa.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Sema na Fred Maziwa.
Maziwa.
Njoo na
Yaani Fred Maziwa. Yaani tukihitaji maziwa tunakuja kwako.
Ya jamaa nafika mara.
Ya, vizuri sana, vizuri sana.
Pamoja na zone. Ndio.
Ya. Wewe ni shabiki sugu wa Hodari.
Hodari Fighter.
Unatuambia nini kama shabiki kwa ajili ya mechi unayoandaa ya finali hapo Jumapili?
Mechi ya Jumapili kama tulivyoona, tunaona ni mechi ya kawaida.
Mechi ya kawaida.
Kawaida kabisa.
Yaani kama gisi ulivyofanya
Kawaida, kawaida, kawaida. Maana sisi tunaenda kufunga na wenyewe wanakuja kufunga. Sawa? Lakini kunikangalia najua mimi na yeye anasema na anamfunga, anamfunga. Sawa. Nikaanza kuongea hiyo, tunasubiri dakika ngapi?
90.
Ndio kabisa. Kwenye mechi ya hiyo na Jumapili tutakuja kuzungumza mengi. Dakika 90 zikiisha tutajua kuongea.
Wewe kama shabiki, unajua kuna mashabiki wengi lakini wewe ni sugu.
Sugu.
Shabiki wa ndani kabisa.
Ndio.
Hivi kuna wengine mashabiki wanakuangalia wewe tu.
Ndio.
Ule jamaa ataongea namna gani, atatupatia moyo au anatuvunja moyo kabisa.
Ndio.
Wewe kama shabiki unawaambiaje wenzako mashabiki?
Hatutulie, hatuna shida yote.
Mtulie, yani matumaini yapo ya kunyakua kombe.
Tuko kama Tuko kama kawaida.
Hii kombe inakuja Hodari.
Lazima.
Sasa shabiki, kuna swala ambalo linatokea hapa kambini.
Ndio.
Swala la vurugu sana. Unakuta hata mechi zinakosa ladha hapa kambini kwa sababu ya mashabiki.
Ndio.
Zile vurugu za mashabiki.
Ndio.
Na wewe kama shabiki sugu, naamini uko kwenye kamati ya mashabiki.
Ndio.
Na wanaoleta vurugu hapa kambini za mamechi ni mashabiki.
Ndio.
Baada ya kuona ya kupanic, wanaingia uwanjani, wanapiga refa, wanapiga shika kibendera, wanapiga nani, wanampiga mpaka mechi inavurugika na ligi inafikia kusimamishwa. We kama shabiki unaipangaje hiyo swala? Kuambia mashabiki wenzako unawapanga namna gani?
Haya, kama Hodari Fighters ni watu wanakuwa na wanatengenezwa.
Umewatengeneza.
Jamani, sisi tukifungwa tunalizika. Tukifunga tunalizika na hiyo. Hatuna muda wa vurugu, tumepigwa. Mpira ni mawili. Kufunga, kufungwa, kudoroni. Mangapi? Matatu.
Matatu, yes.
Sisi kama washabiki wa Hodari wenyewe masugu, hawezi tukakubali wao ndio kuleta vurugu kwenye timu yetu ya Hodari Fighters. Maana sisi hatutaki vurugu.
Yeah. Inafikia refari ndani ya uwanja ni binadamu.
Ndiyo.
Inafikia kapitiwa, nyie mashabiki unaona sasa amepita, alifanya kusudi, alipendelea, nini? Vurugu inaanza. We kama shabiki sugu unaandaje kikosi chako kwa ajili ya mambo kama na hiyo refari anaweza kapitiwa au kaonea au kafanya namna au kushika kibendera, wewe unaandaje emotion ya mashabiki?
Kikosi Ya. Sisi kama washabiki sugu, washabiki wanajidiana. Kujidiana kwetu ndio kuna washabiki wako nyuma zetu. Tunawasauli tulieni, sawa? Haya yanatokea maana na huyu refa ni mwanadamu kama mimi kama wewe, sawa? Ana macho mawili na una macho mawili. Unajua kakiona lakini kashindwa kufanya nini? Ukiona. Mwambie tulieni, aliyotokea nakubali. Mara nyingi nyuma yetu ya poto nakuta watu wangapi? Watatu, wanne. Sio tuwe wengi bana waende kuleta vurugu. Maana ukiingia kwenye vurugu unatetea matatizo. Ukitetea matatizo unatuingiza kwenye rosi ya viongozi vya timu na wachezaji wengine. Tunaanza wakati kwa mafaini. Na hiyo sabika alienda kuleta na ni vurugu tukakatwa faini. Kufika muda wa kuangalia hiyo faini ilipo anakukimbia. Ndio maana hatuwezi tukamwachilia afanye vurugu yoyote kama washabiki wa sugu Hodari Fighters hawezi kukuruhusu kufanya hayo.
Ya, naamini kwamba sheria za soka hapa kambini kwetu zinasema kwamba mashabiki au timu yoyote ambayo itakaleta vurugu, hiyo timu inasimamishwa baada ya miezi kadhaa na faini juu. Je, unaweza ukafurahia haya mazingira yakawa kwenye timu yako?
Hakiwezekani hicho.
Naamini ni timu ambayo imeanza ndo mwaka wake wa kwanza huu na imefanya vizuri na kufika kwenye fainali. Mashabiki mmechukuliaje kuanza tu hii imetengeneza historia hapa kambini. Timu kuanza na kufika fainali imetengeneza historia hapa kambini.
Hii mashabiki mmechukuliaje hii swala kama na hili?
Ya mfano kama mimi na akili naja nikakwambia. Hatuwezi kama timu yetu kwanza tuanze kuchaja hajawahi kuleta vurugu. Naamini kama na mechi ya Jumatatu final haji vurugu kutokea.
Okay.
Tutakubali na kiwanza tutakuwa Mungu anafikisha.
Asante. Ndio. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ulikuwa na mtangazaji wako Sadma Maisha kwenye exclusive interview pamoja na shabiki sugu wa Hodari the Fighters akikwambia kwa ajili ya mechi ambayo inaandaliwa Jumapili, final kabambe kambini Nyarugusu, ambayo itachuana dhidi ya R1 mababe wa bababe, nao wamejiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri Jumapili. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment pia na kushare. Nyuma ya kamera yuko Bosco. Asante sana. Niko uwanjani nikiwa na captain wa timu ya Hodari ambao wanajiandaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya R1 FC hapo Jumapili, na mimi atatuambia mimi kwa ajili ya maandalizi yao namna gani watapambana na R1 kwenye mechi ya final Hodari dhidi ya R1. Captain, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Safi rafiki yangu.
Majina yako unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Doto Jamari.
Jamari. Jamari ndo captain wa Hodari the Fighters. Ya captain, naona uko kwenye mazoezi na pambana pambana namna gani ya kuandaa kwa ajili ya siku ya Jumapili. Umeandaaje kikosi chako kama captain?
Sisi kikosi kama captain, kikosi kiko vizuri. Tuko tunajiandaa mechi ya Jumapili, lazima tupate ushindi mechi ya R1. Ndio maana tuko tunajiandaa kama timu ya Hodari. Inabidi mchezo wa Jumapili tufaulu.
Naamini kwenye mechi ya D1 iliyopita ambayo mlikuwa na ushindi wa mabao 4. Ulitegemea huo ushindi wa mabao 4 kwenye mechi ya D1?
Ule ushindi Huo ushindi tulikuwa tunajua kama ushindi, ndio maana ile mechi ya Jumapili ya nani ya D1 na Hodari, ile mechi tulikuwa tumejiandaa vizuri ya kutosha.
Mlikuwa mnajiandaa vya kutosha.
Kwa sababu gani? D1 ilikuwa na mdomo sana, ndio maana sisi kama timu tulikuwa tumejiandaa kimazoezi hata kimchezo. Ndio maana tumefaulu ile mechi ya Jumaa ngapi? Jumatano iliyopita. Hii wiki hapa.
Okay. Na vipi zidi ya ilikuwa nusu finali, ile mechi ilikuwa nusu finali. Sasa hivi unaenda kwenye finali. Vipi, nguvu gani ambayo umeongeza au mabadiliko gani utakayofanya kama mchezaji na kama captain wa timu kwa kuhamasisha wenzako ambao umeyafanya kwa ajili ya maandalizi ya final ili kuchukua kombe?
Hiyo mechi ya Jumapili tumejiandaa kama timu, hatuna kikosi, kikosi niki hapa ambao unaona hapa uwanjani. Kiwa yajiandalia mechi ya Jumapili finali.
Okay.
Inabidi kama wachezaji wenzangu nimewambia mechi ya Jumapili lazima tupambane tupate ushindi mechi ya Jumapili.
Asante. Hii timu ya Hodari ndo timu ndo imeanza mwaka huu.
Ndio.
Imetengenezwa tu mwaka huu.
Ndio.
Na kwa kutengeneza mwaka huu imefika mpaka fainali. Umechukuliaje hiyo timu inatengenezwa kwa mwaka na inafika fainali? Umechukuliaje hiyo?
Kitu ambayo tumejiandaa kama timu ambayo imeanza huu mwaka. Cha kwanza ni upendo kama timu.
Okay.
Tumejiandaa kama timu kikosi kimoja, tukasema hivi mechi hapa inabidi tufanye nguvu moja kama timu. Cha kwanza ni amani, cha pili utulivu. Ndio maana timu ya Hodari imefika mbali kidogo.
Okay. Yaani kuweka morale ya wachezaji wenzako imesababisha mpaka timu imefanya vizuri. Vipi unachukuliaje matukio uwanjani? Inawezekana refa akapeta au mkaona kama ametunyongea. Vipi emotion yenu inakuwaje uwanjani mkiona matukio kama nawe uwanjani?
Kama matokeo kama kutokana na marefari, sisi siku hizi marefari wa kamiti tumeshawasoma.
Okay.
Hatufuatilii mambo ya refari. Sisi ambao tunadili nacho ni mpira.
Mpira. Okay.
Refari kama ameshaamua kupiga goli pale tunakubali matokeo.
Okay. Yeah. Asante sana ndugu captain, nikushukuru.